Shirika la Uokoaji la Gaza linasema mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua angalau Wapalestina 50 leo, wakiwemo 10 karibu na eneo la usambazaji wa maji. Pia ndege zisizo na rubani zimeshambulia kundi la Wapalestina katika soko la umma la Gaza na kuwaua watu wasiopungua 12 huku wengi zaidi wakijeruhiwa. Shirika la habari la Palestina Wafa pia limeripoti kuwa wanajeshi wa Israel wamevamia mji wa Turmus Aya kaskazini mashariki mwa Ramallah na kufunga njia ya pekee ya kutoka mji wa Tuk kusini mashariki mwa Bethlehem. Umati wa watu uliokuwa kwenye eneo hilo huko Nuseirat wakati droni iliporusha kombora na kusababisha vifo vya watu wakiwemo watoto. Jumapili, majeshi ya Israeli yaliwaua angalau Wapalestina 59, 28 kati yao katika jiji la Gaza, walipolenga maeneo ya makazi na kambi za watu waliokoseshwa makazi kote Gaza. Hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya kitabibu vya eneo hilo vilivyozungumza na shirika la habari la Al Jazeera. Watu wamekuwa wakilengwa moja kwa moja mara kadhaa katika miezi ya hivi karibuni wanapojaribu kutafuta maji. Takribani siku 10 zilizopita, mtambo mdogo wa kuchuja maji uliokuwa ukihudumia wakimbizi ulilipuliwa pia. Miundombinu mingi ya maji Gaza imeharibiwa na Israel, jambo ambalo pia limesababisha kuenea kwa magonjwa na matatizo ya usafi wa mazingira. Vyanzo vya maji kadhaa vikiwemo visima na matanki ya kuhifadhia maji vimeharibika. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yamewaua angalau Wapalestina 110 siku ya jana Jumamosi, wakiwemo watu 34 waliokuwa wakingojea chakula katika kituo cha misaada cha Gaza Humanitarian Foundation GHF huko Rafah kinachoungwa mkono na Israel na Marekani. Katika ukanda wa kaskazini wa Gaza, Wapalestina 6 wameuawa na wengine kujeruhiwa baada ya ndege ya kivita ya Israel kulipua nyumba katika kambi ya makazi ya Shati magharibi mwa jiji la Gaza. Wengine watano wameuawa na kadhaa kujeruhiwa katika shambulio jingine la anga lililolenga nyumba katika mtaa wa Hamid magharibi mwa jiji la Gaza. Katika mtaa wa Al Sabra, jiji la Gaza, msichana mdogo na mtu mwingine waliuawa na watu kadhaa kujeruhiwa wakati majeshi ya Israel yalipolipua nyumba ya familia karibu na msikiti wa Islamic Complex. Kusini mwa Gaza, wahudumu wa afya wa kituo cha tiba cha Nasser wamethibitisha vifo vya watu watatu baada ya shambulio la Israel kwenye hema la wakimbizi katika eneo la Al-Mawasi magharibi mwa Khan Yunis. Shambulio jingine lililolenga hema la familia zilizokimbia makazi yao huko Khan Yunis liliua msichana mdogo na kujeruhi watu watano. Wakati huo huo, majeshi ya Israel yamelipua majengo kadhaa ya makazi katika mtaa wa Al-Tufah mashariki mwa jiji la Gaza, yakisababisha uharibifu mkubwa kwa mali za jirani. Wakati mashambulizi hayo yakiendelea, inaarifiwa kuwa magari ya kuvunjia majengo ya Israel yameendelea kusawazisha ardhi ya kilimo katika kijiji cha Raba mashariki mwa Jenin katika Ukingo wa Magharibi kwa siku ya pili mfululizo. Kwa mujibu wa maafisa wa eneo hilo walionukuliwa na shirika la habari la Wafa, wamesema lengo ni kuandaa maandalizi ya kujenga barabara ya kijeshi karibu na eneo la Jabar al-Masalma pembezoni mwa kijiji hicho. Mamlaka za Israel hapo awali zilitangaza agizo la kutaifisha ardhi ya Wapalestina karibu na kijiji hicho chenye makazi ya watu wapatao 5,000. Hii ni Poa Media.